Ni ukweli usiopingika kwamba Young Africans itawafaa warudi tena sokoni kwa ajili ya kukiboresha kikosi chao, licha ya kwamba Young Africans walifanya sajili nyingi sana msimu huu na msimu uliopita, lakini bado madirisha ya Young Africans yameonekana kufeli kwa kiasi fulani. Msimu uliopita ni wachezaji wachache sana ambao waliingia kwenye kikosi cha Young Africans na kutoa ile kazi ambayo watu walikuwa wanaitarajia. Mmoja kati ya wachezaji ni Israel Patrick Mwenda ambaye aliingia moja kwa moja kutokana na kwamba Yao Yao Kouassi alikuwa na injury. Tunamzungumzia Duke Abuya ambaye aliingia moja kwa moja pamoja na Prince Mpumelelo Dube ambaye msimu wake ule ulikuwa ni msimu wake wa kwanza na akaingia moja kwa moja kwenye hiko kikosi kwa sababu kulikuwa kuna ombwe. Msimu huu wameingiza wachezaji wengi, lakini hakuna hata mmoja ambaye mpaka hivi sasa ameweza kumaster eneo fulani na kuwapa Young Africans kile wanachokihitaji, kuanzia kwenye eneo la ulinzi mpaka eneo la katikati hadi kwenye eneo la ushambuliaji. Majina ya wachezaji yamekuwa ni wale wale, although kuna nyakati ambazo anatamani kuinvest hawa wachezaji wapya, lakini unaweza ukaona bado ni wazito. Dumbia, Lassine Kouma, Frank Assinki, Andy Boyeli, Celestine Ecua, si bado wote wanaonekana kuwa ni wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha kile ambacho Young Africans walikuwa wanahitaji kukipata kutoka kwao. Kwa maana hiyo basi, kocha kikosi cha Young Africans mara baada ya mchezo dhidi ya Coastal Union aliweka wazi kwamba timu yoyote duniani inahitaji kujiboresha na kujibidiisha kwenye eneo fulani, na akasema kwamba kama Young Africans wanafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba dirisha dogo litakapofunguliwa basi yeye akaboreshe kikosi chake. Although hajaeleza ni maeneo yapi ambayo moja kwa moja anaenda kuyaboresha, lakini ilitosha kusema kwamba kuna maboresho makubwa sana ambayo yanabidi yafanyike. So akina Dumbia, akina Celestine Ecua, akina Andy Boyeli wanaweza wakajikuta kwenye wakati mgumu sana pale ambapo Young Africans watagundua kwamba sokoni wanaweza wakapata mchezaji aliye bora na ambaye anaweza kuingia kwenye kikosi cha Young Africans na akatoa kile kinachostahili. Unadhani ni nani anastahili kuondoka ndani ya kikosi cha Young Africans? Let me know katika comment. Asante, bye bye.